Kwa taarifa hiyo. Tangu tarehe 1 Oktoba, Bob Njagi na Nicholas Oyoo wamesalia kutoweka, ikidaiwa kuwa wawili hawa walitekwa nyara katika nchi jirani ya Uganda. Na kwa siku 7 sasa, familia zao zimesalia kutojua mahali walipo, jamaa zao sasa wakiweka imani ya kuona katika ombi la kuwafikisha katika Mahakama Kuu ya Uganda ikiwa wamefariki au wakiwa hai, ambayo hii leo imeratibiwa kusikilizwa Jumanne wiki ijayo. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Kwa siku 7 sasa, Nicholas Oyoo na Bob Njagi hawajulikani waliko. Wanadaiwa kukamatwa na wanajeshi wa Uganda eneo la Kaliro mashariki ya Uganda na kuwa wanazuiliwa eneo la Mbuya jijini Kampala. Madai haya ya kutekwa kwa wawili hawa yakizua hasira miongoni mwa wanaharakati katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapa nyumbani Kenya, familia za Njagi na Oyoo zinazidi kupata wasiwasi zaidi.
Is not very young, 74 years. Right now she's not doing well. Most of my aunties and other people have come to stay with her just to make sure that she doesn't break down. Reports about Bob's mom, who was in hospital before the incident, and because of the incident, I think I hear that she's gotten worse.
Jana tu ombi la kufikishwa mahakamani kwa Njagi na Oyoo wakiwa hai au la iliwasilishwa katika Mahakama Kuu ya Uganda na hii leo limeratibiwa kusikilizwa tarehe 14 Jumanne wiki ijayo. Hili sasa likizijaza matumaini familia za Oyoo na Njagi.
One more day is torture. So we don't want another day.
Hii leo familia hizi ziliandikisha rasmi malalamishi yao na Tume ya Haki nchini, huku zikitaja kusubiri hatua baada ya mkutano wao na katibu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei kuhusu madai haya.
It's high time that the two countries read from the same script and we be told the truth.
Aidha, wanaharakati nchini Kenya wamekariri kuwa iwapo Njagi na Oyoo hawataachiliwa mara moja, wataandaa maandamano siku ya Alhamisi wiki hii kwenye ubalozi wa Uganda, wakitaka kuachiliwa kwa haraka na bila masharti kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Kwa sasa familia hizi zinazidi kuweka matumaini ya kuonana na jamaa zao Bob na Oyoo hivi karibuni. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.